Kila Mtanzania ajiweke tayari kwa maandamano muda wowote, na maandamano ya kutokea papo kwa hapo. Habari zenu Tanzania. I think mpaka sasa hivi nchi nzima tunaelewa ni kwa nini tokea siku ya kwanza watu tuliikataa hii tume. Hii tume feki, tume iliyoundwa na wauaji wenyewe ili wajichunguze. Umeua watu, unajisifia umeua watu, alafu unateua tume. I think baada ya jana nchi nzima mmeelewa ni kwa nini tulikataa. Walijifanya wanataka kufanya uwazi, kuhoji waathirika, wahadisie stori zao. Stori zilizotoka ni very damning, stori za kutisha, stori zilizoonyesha ukatili wa Samia, chama cha CCM na jeshi la polisi. Matokeo yake nini? Wamecancel kuwahoji waathirika hadharani. Wameona sasa wafiche, kwa sababu ya kuficha na kukataa waandishi wa habari kuanzia sasa, sababu ni moja tu, wameona kwamba sasa wanamharibia Samia, wanazidi kuharibu. Wameona kwamba sasa wanazidi kuonesha dunia kuwa kile kilichoripotiwa na CNN, kilichoripotiwa na BBC Africa, kilichoripotiwa na DW kilikuwa ni ukweli. Kile kilichoripotiwa, kilichoongelewa na watu kilikuwa ni ukweli. Ndio maana wamecancel. Wasiwadanganye, sijui wanataka sijui kuwalinda. Hamna, sio kuwalinda. Wameona wanawaharibia waliowatuma. Cha pili ambacho nilikuwa nataka tukiongelee leo ni kuhusu maandamano ya kushtukiza. This is very important. Kila Mtanzania ajiweke tayari kwa maandamano muda wowote. Tuchukue advantage ya mikusanyiko ya aina yoyote, mkusanyiko wowote mkubwa utakapotokea uwe advantage. Tusiwape muda wa kuanza kujipanga kuleta jeshi la Uganda kuja kuua watu, kuanza kujipanga kurudisha maaskari walio staafu, kuanza kulipa watu kuja kuua watu. Tusiwape huo muda. Maandamano ni anytime, any point. To mix maandamano ya kupanga ambao tutakuwa tunajipanga na maandamano ya kutokea papo kwa hapo. Maandamano ni lazima yaendelee.
Lakini 9, 10 niliwaambia kuna wageni wanakuja, wabunge ndugu zanguni, watakuja kimya kimya bila waandishi wa habari, kwamba Rachel kashatoboa. Wale wageni watakuja kimya kimya bila waandishi wa habari, na wataenda Zanzibar, inawezekana watafikia Zanzibar ama Arusha. So hizo sehemu zote draw zangu ziko hewani, watafikia Arusha ama Zanzibar. Hao wamekuja kuongea kwa ajili ya kumsaidia Samia mambo ya ICC. Na ndio maana unaona pia Samia muda wote kule Zanzibar hakuishi. Wameshawaandalia makazi tayari, vitita vyako viko hewani na kila kitu. Wamesema hawatoita waandishi wa habari na watu watangaza. Sasa basi, mimi draw zangu ziko vizuri. Umesikia nani Abdul Chalamila Kikwete, mnanielewa? Draw zangu ziko lele lele, ninawasubiri waje hao wabunge, halafu mtaona nitakavyokuja kuwaumbua kila kitu. George Bagemu usiku alikuwa kivule na grupu lake, usiku umeshinda tongo macho kivule pale. Mnavyotesa hao watoto ndivyo nitakavyowatesa na mimi. Mnavyotesa hao watoto, mnavyotesa taifa, ndivyo na mimi nitapambana na nyie kwa vyovyote. Mama yenu huyu hapo ofisi niona kituo cha polisi.
Dodoma pale White House, anapaona kituo cha polisi. Yuko lazima kimbilia Zanzibar, ambaye watu hata 2000 hawafiki. Vikao vyote sasa vinafanya Zanzibar. Sasa hivi anakaribia wiki Zanzibar. Zanzibar anakaribia kama wiki, karibia wiki anakaa Zanzibar, yuko Zanzibar huko. Sasa utashangaa labda leo anaweza kutua leo. Si unajua zangu. Leo inawezekana kaja Dodoma. Dodoma leo ama kesho. Ndio. Akikaa kidogo upupu na mwasha anakimbia. Akikaa kidogo upupu na mwasha anakimbia. Nitakunyosha, yes. Na anaendelea kukunyosha. Umemuua Magufuli, umejiweka Ikulu. Ukazania tutakuachia. Nani akuachie? Sisi tukuachie. Na umejiweka madarakani, hakuna mtu aliyekuchagua. Nani anakuambia? Umechaguliwa na nani? Hizo nguvu mnazotumia kufanya upumbavu. Ndio sisi tunatumia nguvu chache tu kuumbua kila kitu. Na satellite yako tu safi kabisa. Inaleta majibu kila kitu chote. Sasa hivi ofisi yani unaiona kituo cha polisi eh? Ikulu unaiona kituo cha polisi bado. Hiyo damu ni ya Magufuli, hiyo damu ni ya Watanganyika, utakimbia tu. Sasa hivi unaenda Zanzibar tu. Unakaa Zanzibar hata wiki hata mwezi, kimya. Eti huku maruerue, huku taarifa zangu zinatoka zote. Nani anayekutaka Ikulu? Kuna mtu anayekutaka? Watoto wako wenyewe hawakutaki. Wanashindwa tu kukuambia basi tu. Jiuzuru, hutakiwi kabisa. Kwanza hujachaguliwa na mtu. Wewe ni shetani, wewe ni ibilisi, wewe ni mhaini. Unatakiwa kunyongwa hadharani kabisa, wewe kumanyoko Samia kumamako. Abdul anatakiwa kunyongwa hadharani, au kina Wanu si wakina nani? Wakina Kikwete. Mnahitaji kunyongwa kabisa hadharani. Yaani hadharani, sio kujificha hadharani. Mnyongwe hadharani kabisa. Kitu ulichowafanyia Watanganyika, ulichotufanyia kuwa watu kila siku na bado mnateka kweli. Wanakuambia Samia Ikulu. Yaani akikaa tu miba inamchoma, upupu unamuwasha. Huyo anaona Mungu angalia kibda kwa ganga ke Zanzibar. Nisaidieni. Na ndio maana sasa hivi vikao vyote anafanyia wapi? Zanzibar. Hatukuhitaji kama una yaani unaweza kuacha ofisi. Usije chagua. Bado hiyo, yani bado moto bado utakuwa kia sana kumanyoko kabisa.
Hivi sasa umekwisha, umebakia mauzauza Samia. Samia umekwisha, umebakia mauzauza. Unauma, unajiuguza. Shoga, ukimwi umekupanda mpaka kwenye ubongo. Unasikilizia, lakini ukimwi umekupanda mpaka kwenye ubongo. Wewe si umelala na Kikwete wewe? Makonda, Abdul, akina Mafele. Wote umetombesha tu. Ukija sasa hivi na mimba ya Uganda M7. Hapo Kikwete najua ni yake, kumbe ola. Makonda najua yake. Na bado Mombo anapiga miti hapo hapo Mombo. Anajua ni yake ola. Shosti ndugu zangu, ni mimba hiyo ya miezi miwili shosti. Ni ya nani? Na yule msenge baridi kabisa kumanyoko zake. Mseveni kumara mamako na wewe msenge usiyedinda kumamako. Wizi wa kula mwachage nyewe, mwache upumbavu wenu. Huko Ikulu sio ulikozaliwa kumanyoko, ulizaliwa kumani kwa mamako wewe Mseveni msenge wewe. Muhozo kumara bibi yako wewe pamoja na msenge baridi huyo nani ya Abduli. Si mnafiranaga na nyie? Kumara mama yenu.
Yaani ubongo wangu hautaki kuachilia kile kitu. Nilivyopigiwa simu nimepagawa, nimefika eneo la tukio, nakutana na madamu. Kitu ambacho sikutegemea nitakikuta kwa hali ile. Unafika mtu amelala chini ya sense, namgusa haamki tena. Wakaniambia hajafa, mkimbize hospitali. Kufika unaambiwa mtu amekufa. Ndani Ya saa 6 tu saa 7. Hebu pata picha kama ni wewe, hebu vaa wewe ndo mimi. Unaweza kuwaza kwa mfano sisi zinaweza kutokea kitu kama hicho kwenye nchi yetu, au mauaji kama haya yanaweza katokea tukauliwa kiasi hicho kwa sababu mambo yetu ya uchaguzi, vurugu. Yaani kinachoniuma, mume wangu hakuwa kwenye maandamano, hajaribu kitu chochote cha serikali useme alikuwa kwenye maandamano. Hajachoma vituo vya mwendokasi, hajachoma yale magari yalochomwa, hajavunja mali ya mtu. Kosa lake ni kutoka nje kusimama? Ndio kosa lake? Au kosa lake ni nini? Tumepeleka Mwananyamala, tumevaa kuzika tarehe 6. Tumeenda kuchukua mwili tarehe 6, mwili umeoza. Yaani sijui nikwambieje. Hebu pata picha kama ni wewe. Mpaka namuuliza Mungu, mume wangu anakosa gani? Au alikuwa na dhambi kiasi gani? Kwa hiyo mume wangu najiuliza, aliandikiwa na Mwenyezi Mungu afe kifo cha uchungu namna ile, risasi ya ini kweli? Sasa bora angempiga kwenye moyo basi, wangempiga kwenye moyo akafa hapo hapo bora. Wangempiga kwenye moyo basi akafa, lakini risasi ya maini ya kwenye ini lazima liugulie uchungu sana. Kwa hiyo hata nikikaa mwenyewe najaribu kuvuta picha, yani aliugulia nini? Alitamani kuniambia nini? Sijui yani.
Kwa sasa Vero, maisha yako yakoje?
Hivyo hivyo tu, mradi kuna kucha, siku zinaenda, yani mradi tu nipo, lakini sitamani hata kuishi kusema kweli, sitamani. Afu naishi na watoto wangu, nakaa nawaangalia, wananiangalia mimi, nifanye nini? Nakaa nasema sasa mimi nikifa watoto wangu wanaishije? Ndugu ameshakuja kama tumezikwa, ameondoka. Tumeenda hospitali, mtu ameoza. Mpaka najiuliza Mungu, hata nikikaa usiku nasema Mungu, mume wangu alikosea wapi mpaka aoze vile? Anagwa kanisani, kanisani kunanuka kweli. Mimi niko pale mbele namsikia mume wangu kabisa kwenye koti ananuka kabisa. Tunamrudisha kwenda makaburini. Tunafungua gari lile la kubeba jeneza. Ni kweli jamani? Alifanya kitu kibaya kiasi gani mpaka alipo hivyo? Cheti cha kifo ameandika alikuwa anasumbuliwa na uti wa mgongo. Ndio kifo chake. Ni kweli? Wakati maelezo wamechukua watu watatu, kurasa tatu. Wameandika kwa na spring. Hata jana wale watu nimewauliza, je, au mimi sijui Kiingereza? Hii mume wangu hii ni risasi ya tumbo kilichoandikwa hapa? Kwa nini uti wa mgongo mmeandika? Wanasema hatujui wenyewe sio walichojia hicho walichoniambia ule kaka, watafuatilia, lakini wenyewe wamekuja kwa ajili ya kuuliza tu maswali. Haya mambo hayo wenyewe hahusiki sana. Ndio jibu alilonipa. Nilivyoongea saa zile pale, akaniita akaniambia nimtumie ule kaka kile cheti. Wale watu wa saikolojia wakanishauri nirudi Mwananyamala kabla ya kwenda Rita. Lakini sasa pale Mwananyamala watanielewa kama watu wametoa maelezo watu watatu na mmeenda kuchukua kile wamekiandika vile, itasaidia kweli?
Vero, nini ombi lako kwa mamlaka zinazozungumza?
Ombi langu mimi serikali waangalie wananisaidiaje, maana mume wangu alikuwa ndo kila kitu kwangu. Hawa watoto wawili nawasomeshaje? Nakaa nyumba ya kupanga, unalipa pango la nyumba, mimi naishije? Mpaka mtu unafikia tu usiku unawaza unasema, au vile vidonge vile va usingizi ninywe tu nife. Nasema watoto wangu watalelewa na ndugu zangu labda, sababu nikikaa si akili yangu haitaki kukubali mume wangu alifanya nini, yani alifanya kosa gani? Mimi ninachotaka kujua ni nini alikosea, yani kile kutoka nje ni kosa lake? Afe kifo kile kweli? Twende mochwari siku ya 8, ameoza kweli, ameoza tizamiki.